Moyoni mi pigo zangu hivi. Unajua mi pigo zangu eh. Oh, tia sana mwanangu, unamwaga tena saa hizi unamwaga.
Ushamwaga. Hebu toa simu, si akarudisha.
Mi so we
Vipi? Hataki ambiwe mwenyewe.
We kunywa kistaarabu.
haiuzi chini ya miaka wenye umri wa miaka 18.
Bana basi wewe mkunywa sana.
Unanielewa?
Kikombe anaelewa.
Haiuzi chini ya watu wenye umri wa miaka chini.
Kunywa baba, kunywa.
We
La pombe zishuke hadi iko chini.
haiuzi chini ya umri wa miaka 18.
Kunywa. Hapo unavyozidi kunywa unaona unanenepa.
Anamwambia mwenzie tu yani.
Ana kifua huyo.
Unakuwa baby, mkao city. I like so much.
Shalewa. Wewe nawe nini?
Ah.
Yamemzidi.
Ah, uelewa hapo unajua zaidi yetu. Haki ya Mungu.
We enjoy, relax yani, acha kelele.
Simu yangu lete.
Nani achukue simu yako aibe bwana?
We
Alafu simu yenyewe sasa.
we simu yangu ndo mke wangu.
Nyie mnamsikia?
Yaani wewe unaongea hivyo mbele ya yule mtu wako hapo.
Kweli pombe mbaya.
Baby.
Ah.
Pombe mbaya. Simu yako na mke wako, mimi simu.
Ewe mke wa pili na wa kwanza.
Wewe naye tatizo umeanywa sana.
Usinywe sana bwana.
Chafya.
Kata.
Basi sasa usiendelee basi.
Kata, enjoy.
Ewe.
Unajua kama wewe atazima eh?
Kunywa, kunywa baba,
Anakunywa
Hebu sikia.
kunywa.
Usinywe bana basi.
sana bwana.
Mwache kunywa, mwache.
Hivi unamsikia huyu? Wewe mbona unywe?
Ah, pombe zishuke hadi kwa chini.
So unywe bana, ameshakunywa cha kutosha.
We Shaiza.
Vipi?
Liza,
Yuko sawa.
Kapaliwa, simuelewi. Tupo huko njiani wenyewe simuelewi.
Kunywa kistaarabu.
umeona sasa matokeo yake?
Pombe zishuke hadi kwa chini.
Nini?
Pole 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 pole.
Wewe matatizo?
Pole. Ah.
Nini?
Kiko
Nilikwambia usinywe. Unamuona madhara yake.
huyu bwana, huyu ana kifua.
We,
Ana kifua.
ana kifua.
We, mbona kama anazingua? We, mbona kama
Wewe,
We.
anazingua?
Liza.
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 Shaiza.
Liza. Nye bana ni kitu cha serious.
Liza. Liza.
Liza.
We Liza.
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 Mimi unamuelewa huyu?
Mbona kama uko serious vile?
Liza. Liza.
We Liza.
Liza.
Wewe.
Ni kitu cha serious mjue.
Liza. Wewe, mbona mimi sielewi.
Wa. Liza.
Hata kipindi tunakuja nilikuwa simuelewi huku njiani jamani. Liza. Liza.
Liza.
Liza.
Wewe, mbona wewe, mbona kama yuko serious?
Liza. Liza. Liza.
Wewe Liza, Liza.
Liza.
Alichokuwa anakunywa ni hiki hiki.
Kweli.
Sasa nini shida?
Ni hiki hiki. Lakini nashangaa imekuwaje?
Wewe Liza.
Liza.
Shalaiza.
Liza.
Ni kama ziara eh?
Liza.
Kumbe ni ukweli.
Mimi sasa tunafanyaje?
Sasa sikilizeni, niwaambieni kitu. Hapa tunapozidi kudelay, hapa tunapozidi kujichanganya, huyu hali yake itazidi kuwa ngumu na itakuwa mbaya. Kwa cha msingi twende tukatafute msaada.
Tena mimi na wewe
Ah ah, wewe baki uje mimi niende naye.
Mimi nibaki naye.
Baki naye. Umwangalie.
Jamani, mwahi kurudi.
Basi we kuwa makini.
Sawa. Liza. Liza. Liza.
Umeona? Kwa hiyo usijali. Hapa cha msingi twende kwa speed speed. Kwa hiyo sasa yani life. Yani nadhani unamuona yule anaitwa Crazy Professor.
Wewe, yule si chizi yule.
Ah, wewe usimkadirie mtu kwa kumwangalia tu. Yaani unamuona yule? Kwanza jinsi alivyo unaona kabisa, yani jinsi alivyovaa ni mtu mwenye heshima zake. Alafu kitu ambacho hujakijua, yule jamaa ana experience, alafu ana professional, ana diploma, ana masters, ana PhD. Sisemei Emedi, nasemea PhD za kazi zake. Yaani ni mtu ambaye najua kabisa ili tatizo letu atalitatua.
Wewe unajua tunapoteza muda hapa kwa vitu ambavyo havina maana. Una uhakika kweli yuko vizuri?
Mimi nishawahi kukudanganya?
Hapana.
Yaani umeona huyu? Yaani kuna kitu tu alikosea, lakini huyu ni mtu mmoja astahili kabisa kuishi duniani. Sasa sikia, tusipoteze muda. Twende.
This is a fact that can make something to be very discussion.
Samani brother.
The source for
Profesa.
Habari.
review. Yeah, amjambo.
Hatujambo.
And discussion.
Samani. Samani. Tulikuwa tuna tatizo ambalo tunaomba kabisa utusaidie, yani ututatulie tatizo letu.
Ah, okay.
Sisi ni wanafunzi wa chuo.
Aha, wanafunzi wa chuo.
Yeah.
Very nice. Mnataka kudiscuss kuhusu uchumi?
Yani sasa
Tatizo la kushuka kwa uchumi na kupanda kwa uchumi?
unakosea hapo tu, sio mada mbele. Yani nisikilize kwa makini utanielewa profesa. Sisi kuna ndugu yetu mmoja tulikuwa tunapata naye mvinyo, yani kamnyweso.
Ndio.
Sasa bahati mbaya au nzuri, sijui kuna vitu gani amechanganya, ila bahati mbaya amezima. Sijui kachanganya na nini, ila yeye peke yake amezilai, yani ameshindwa kuongea chochote. Sasa hawezi kulia, kucheka, kutetemeka, yani hata kufanya hivi hawezi, yani kazima
Hawezi kabisa.
Amezima kama betri.
umo umo. Na nikamshauri hapa ndugu yangu, nikamwambia hapa mtu ambaye anaweza kumtatua hili tatizo lake yule ndugu yetu ni profesa peke yake.
Aha, huyu atakuwa na brain refusement ambayo ni kama short inaingia kwenye medulla oblongata kisha inazima all data of your medulla oblongata, data yote inakufa. Na tatizo dogo, tupo duniani kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ili waweze kurudi kuenjoy dunia, waenjoy dunia.
Jaja.
Sasa
Achana huyu hana imani kabisa, na hata mbinguni mtakuwa wachache sana.
yani
Hawezi kuelewa, ni mtoto mdogo sana huyu, kwa sababu wengi wanajivunia tu ukubwa wa mwili.
umeona? Profesa, yani kama nilivyokueleza kule, mgonjwa wetu ndo huyo hapa. Hadi sasa hivi hajaamka bado, na hatoi hata neno moja, yani haongei chochote.
Ndio huyu profesa.
Sasa nimeshaelewa tatizo na msibu huyu, lakini kabla ya kufanya chochote juu ya huyu ni lazima tudili na tatizo,
Tatizo?
Yani problem.
tudili na tatizo halafu tuje tumalize na hiki kilichotokea. Haya yanaitwa matokeo, result. Huyu ana afadhali,
Huyu.
huyu hali yake si mbaya sana, ila ninyi watatu ndio mna matatizo kuliko huyu. Ninyi mnaumwa kuliko huyu.
Yani si tunaumwa nini?
Ndiyo, ni swali zuri sana aliyouliza huyu mtoto, swali zuri sana.
Sisi wazima kabisa
Katika mwili wa mwanadamu mnatambua kuna kiungo kidogo sana kinyama kilichoko ndani kabisa kinachoitwa figo.
Hiyo naijua.
Mara kwa mara mmekuwa mkisikia matatizo mahospitalini, watu wanaumwa figo, wengine wanaumwa nini. Ni kwa sababu ya sumu nyingi zinazoingiza mwilini ambazo zinashindwa kuchujwa na figo. Mwisho wake unaleta matatizo katika mwili. Tunaelewana? Ikiwezekana figo inakufa, inafeli na kushindwa kufanya kazi yake. Sasa kazi ya figo ni kuchuja sumu, takataka zinazoingia mwilini na kuzitoa pembeni. Sasa wasomi wengi kama ninyi ni wanafunzi, watoto wa chuo
Ndio. Si ndio?
Kipindi cha bumu hiki mnatumia bumu,
Unatuelewa. Yani tunaitumia.
bumu ambayo imetoka kwa ajili ya kuwasaidia ninyi msome, ninyi mnaamua kuitumia kwa sehemu ya starehe. Sio mbaya, kwa sababu kwenye maisha kuna kufaulu na kufeli. Sasa kipindi kama hiki huwa mnakitumia ninyi wasomi na wale wakubwa zenu wenye vitambi wanakitumia kwa ajili ya kunywa kupita kiasi. Mtu anashindana na kinywaji. Mtu mwenye kampuni ameandika pale, kampuni imeandika kilevi hiki usitumie kupindukia. Wewe unashindana na kiwanda, unaweka unaweka unaweka, usijue kama unapambana na nini, na ile figo.
Kwa hiyo unachokifanya ni kuitengeneza ile figo yako iweze kufeli. Ndicho kilichomkuta huyu. Huyu kwa kumtazama tu ni mvutaji mzuri wa sigara, si ndio?
Ndio.
Katika hicho kinyang'ara kidogo kimeandikwa uvutaji wa dash dash ni hatari kwa afya yako.
Afya yako.
Lakini mtu anajificha sehemu, anakaa karibu na bango, anayaona maandishi vizuri, huku anaendelea kuvuta. Ndio maana kila unapopita unasikia yoyo, kwa sababu watu wanapromoti vitu vyao, watu wanapromoti mibange, watu wanaonyesha nyoshi wanaitumia namna gani. Sasa huyu kinachomsumbua ni figo imeshindwa kufanya kazi yake, sumu sasa inapenya mwili mzima, hawezi kupona, na hata kama akipona ataishi kwa bla bla huyu.
Kwa hiyo profesa, yaani kwamba hiyo figo ndio ukinywa vitu vikali ndio inaharibika au kuna mambo mengine pia?
Darasani mnaelewa kweli?
Kaka Profesa, na swala la kizushi. Figo hii unayosemea ni ile ambayo inauzwa bei kubwa?
Supermarket ipi?
Yaani kwa mfano unakuta wanasema hivi tunauza figo.
Ndiyo hiyo tunaizungumzia. Kazi kubwa ya elimu ni kukusaidia wewe ili kesho uweze kuwa ni mabadiliko katika jamii.
Profesa, kwa hiyo yule atapona au?
Pesa yangu ipo nikusaidie?
Yaani kama ukimsaidia, kwa nini tusikupe pesa?
Pesa yangu ipo.
Ipo.
Pesa ipo.
Ipo. Sawa. Sasa cha kuwasaidia huyu, naomba tumzike akiwa hai.
We
Nini?
Akiwa hai?
Tumzike. Tukimzika huyu mtaona matokeo.
Unamtoa wapi huyo? Eh? Bebe.
ni yeye.
Tena eti kaamka.
Umzike naye.
Umeona?
Umzike naye.
Unapomsaidia mtu msaidie kisaikolojia.
Mimi sijibu.
Huyu kashaelewa. Binadamu wengi hawataki habari za kuzikwa. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Naomba hela yangu.
Sasa pesa hapo ya nini hapo wakati mgonjwa kaamka mwenyewe?
Kaamka mwenyewe.
Hamka mwenyewe katibiwa kisaikolojia. Huyu angechoma sindano angekufa huyu.
Sikiliza, hapo kikubwa tumeshajumuika hapa wote, tunakushukuru. Tuseme asante bwana Prof.
Asante.
Nilitambua kabisa kwamba muungwana huishia asante. Hiyo atajaza mkoba kwa kuambiwa asante. Asante mimi nitajengea nyumba. Asante mimi nitanunua kiwanja. Haya, nanyi asante kwa kupoteza muda wangu.